Mradi huo uitwao TRADE ulianzishwa mwaka 2022 na serikali ya Malawi kwa kushirikiana na IFAD. Unalenga kubadilisha kilimo kupitia mpango wake wa mseto na ujasiriamali. Amosi Mailosi ni afisa mazingira wa kanda na mabadiliko ya tabia nchi wa mradi huo, na anasema jambo muhimu katika mradi wao ni kuhakikisha familia zinafanya kazi na kufikia maamuzi pamoja.
One key thematic area
Moja ya maeneo muhimu katika programu yetu ya TRADE ni kuhamasisha suala la ushirikishwaji wa kijinsia ndani ya jamii.
gender social. So we are trying to empower men, boys and girls to be equally participating in so that together they are able to realize the importance of joint decision making at household level.
Kwa hiyo tunajaribu kuwawezesha wanawake na wanaume na wavulana na wasichana kushiriki kwa usawa katika afua, ili kwa pamoja waweze kutambua umuhimu wa kufanya maamuzi ya pamoja katika ngazi ya kaya.
Kwa miaka miwili sasa mafanikio yameanza kuonekana, na mmoja wa wanufaika hao ni Alefa Osefa na mume wake Lloyd ambao wamekuwa wakulima kwa miaka 20, lakini kwa takriban miaka miwili wamebadili kilimo kuwa biashara. Mabadiliko hayo yamefuatia Alefa na wanawake wenzake kijijini kupatiwa msaada na mafunzo ya mbinu mpya za kilimo ambazo zimewasaidia kukabiliana na mvua zisizokuwa na uhakika katika ukanda huo.
Ife ndi atithandiza kwa basi kudera lathu
Mradi huu umekuwa ukihimiza wanawake kushiriki katika kilimo.
chifukwa kalero mtedza timangolima umodzi, zilero basi umodzi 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 kuno limene tikulolera ife azimayi tasintha kudera lathu lino limene tikulolera ife azimayi titenga mbali yayikulu zedi maka kumbali ya mtedzayi.
Kwa ujuzi na maarifa tuliyopatiwa, tuna uhakika kuhusu kile kinachohitajika kufanywa ili kuboresha uzalishaji, kwa mfano upandaji wa kutumia mistari miwili. Wanawake wengi hapa sasa ni wataalamu wa shughuli za kilimo, na kwa sababu ya faida wanazopata, wengi wametambua umuhimu wa kujiunga pamoja.
Azibambo mwina amangothandizirako chabe ndaonanso mmene tikupezera phindu nchifukwa alowa nawo kuti azilani nawo azilima nawo.
Alefa amepanga kutumia mapato ya ziada anayopata kwa ajili ya kuwapatia elimu watoto wao na kununua kigari cha ng'ombe kwa ajili ya usafiri. Sio tu kwamba familia yake sasa ina chakula cha kutosha kwa mwaka mzima, lakini sasa anaweza pia kuuza sehemu ya kile anachovuna na anapanga kupanua biashara yake ili kuuza kwenye masoko katika vijiji vya jirani.